Ndugu Abdalla Malela, Katibu Tawala wa Mkoa wa Mtwara, Daktari Bora Haule, Kaimu Katibu Tawala wa Mkoa wa Lindi, Kamati ya Usalama Mikoa ya Mtwara na Lindi, Mheshimiwa Wakuu wa Wilaya Mkoa wa Mtwara na Lindi, Mheshimiwa Salma Rashid Kikwete, mbunge wa jimbo la Mchinga, Mheshimiwa Hamida Abdalla, mbunge wa Lindi Mjini, Mheshimiwa Zuberi Kuchauka, mbunge wa jimbo la Liwale, Mheshimiwa Brigedia Jenerali mstaafu Alois Mwanjile, mwenyekiti wa bodi ya Korosho Tanzania, makatibu tawala wilaya, katibu tawala mikoa ya Lindi na Mtwara, kamati ya maandalizi ya Nane Nane, viongozi wa kidini, mstahiki meya Lindi na Mtwara, wenyeviti wa halmashauri za mikoa ya Lindi na Mtwara, waheshimiwa madiwani wote mliopo, wakurugenzi wa halmashauri, viongozi wa vyama vya siasa, wadau wa Nane Nane kwa maana ya wakulima, wafugaji na wavuvi, wakuu wa taasisi za umma na binafsi ngazi mbalimbali, waandishi wa habari, wasanii wote, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, naomba na mimi kuchukua fursa hii kama wenzangu walionitangulia kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema iliyotuwezesha kupata fursa ya kukutana mahala hapa kwa ajili ya tukio hili la maonyesho ya 29 ya Nane Nane kwa mwaka 2022. Lakini pia niwashukuru wana Mtwara na Lindi kwa kunipa heshima hii ya kuja kuwa mgeni rasmi katika kilele cha maonyesho haya ya Nane Nane kanda ya Kusini mwaka 2022. Kwa aina ya kipekee kabisa niendelee kumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa imani kubwa aliyokuwa nayo kwangu iliyofanya impendeze kuniteua kuwa mkuu wa mkoa wa Mtwara nikitokea katika mkoa wa Pwani, wilaya ya Kibiti. Lakini kwa namna ya kipekee niwapongeze wanakamati na watumishi na wadau wa mikoa hii miwili kwa maandalizi mazuri yaliyofanikisha sherehe hizi kung'ara sana. Hongereni sana. Juhudi za kazi zenu nzuri zimeonekana kwenye maeneo yote niliyotembelea na mazingira ya uwanja kwa ujumla yanapendeza. Vile vile napenda kutambua kazi nzuri na ya kupongezwa ya wadau mbalimbali wakiwemo taasisi za serikali na sekta binafsi, taasisi zisizokuwa za kiserikali, makampuni na watu binafsi kwa michango yenu ya hali na mali iliyofanikisha maadhimisho haya. Kujitokeza kwenu kunaonekana kwenye maeneo yote ya uwanja huu wa Ngongo. Endelezeni ushirikiano huo kwa manufaa ya mikoa yenu na wananchi wake kwa ujumla. Lakini pia niwashukuru watangulizi wote waliokuja kupanda jukwaani na kuongea kwa kunipongeza kuwa mkuu wa mkoa wa Mtwara, uteuzi uliofanywa na Mheshimiwa Rais. Asanteni sana. Ninachoahidi ni kwenda kuwatumikia wananchi wa Mtwara kwa nguvu zangu zote, lakini nikimtanguliza Mwenyezi Mungu mbele. Mheshimiwa viongozi na wananchi mbalimbali mlioko hapa, leo tunahitimisha wiki ya maonesho ya 29 ya wakulima, wafugaji na wavuvi Nane Nane 2022 kwa kanda ya Kusini. Wakati tunahitimisha maonesho haya, bado mikoa yetu miwili imeendelea kutegemea zao la korosho kama zao kuu linaloingizia mikoa yetu miwili mapato makubwa. Licha ya juhudi kubwa zinazowekwa kwenye kilimo cha ufuta na mbaazi, niwapongeze kwa uzalishaji wa ufuta ambao kwa mikoa hii imeingizia shilingi bilioni 162.06. Aidha, Najua kipindi hiki wakulima mnamalizia upuliziaji wa mikorosho mkijiandaa na kipindi cha mavuno kuanzia mwezi Septemba. Tunashukuru serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutuongezea pembejeo kwa kutupatia ruzuku ya shilingi bilioni 90. Natumaini pembejeo hizo zimekuwa chachu ya kusafisha mashamba na kuongeza uzalishaji. Bado pembejeo hazitoshi. Kwa maana hiyo, pungufu ya pembejeo hizi, dhamana ya kuziongeza mnayo nyinyi wenyewe. Niendelee kusisitiza mjitahidi kuongezea upungufu huo ili mikorosho yetu ambayo imekosa pembejeo isiende ikaharibika. Lakini bado azma ya serikali ni kuhakikisha inatoa pembejeo za ruzuku kwa kadiri inavyoweza kuwafikia wakulima wote. Ili kufikia malengo ya kuzalisha tani 700,000 za korosho ifikapo mwaka 2025, na wasihi muendelee kuongeza juhudi ya kupanda mikorosho mipya na bora. Ihudumieni mashamba kwa kufuata maelekezo ya wataalamu katika kuvuna, kukausha na kupanga korosho katika madaraja ili korosho zinazopelekwa ghalani ziwe na ubora ili zipate bei nzuri. Waheshimiwa viongozi na wananchi, maadhimisho ya siku ya nane nane ya mwaka 2022 yamekuja na kauli mbiu inayosema Agenda 1030, kilimo ni biashara, shiriki kuhesabiwa kwa mipango bora ya kilimo, mifugo na uvuvi. Waliotangulia wameeleza maana ya agenda hiyo ya 1030. Kauli mbiu hii inatuelekeza kufanya shughuli zetu za kilimo, mifugo na uvuvi kibiashara. Kwa maana nyingine, tunakumbushwa kuwa na tija katika kile tunachokifanya. Tija hii italetwa kwa kutumia mbegu bora, mifugo ya kisasa na uvuvi unaotumia zana bora. Nipongeze kampuni zote za pembejeo zilizojitokeza katika maonyesho haya ambapo wananchi wetu wamejionea na kujifunza kwa vitendo. Aidha, katika kuongeza fursa ya masoko, kijiografia mikoa yetu hii ya Lindi na Mtwara imepakana na nchi za SADC kwa maana ya Msumbiji, lakini vile vile tunayo nchi jirani ya Komoro ambao ni wahitaji wakubwa wa bidhaa tunazozalisha. Uwepo wa bandari iliyojengwa kisasa ni fursa pia kwetu kusafirisha bidhaa zote tutakazozalisha kwa wingi. Niendelee kuelekeza wataalamu kuweka mikakati ya namna nzuri ya wananchi wetu kuyafikia masoko haya. Vile vile kauli mbiu hii pia inahamasisha uanzishwaji wa viwanda. Kuwepo kwa viwanda vya kuchakata na kusindika bidhaa zitokanazo na sekta hizi kutaongeza mauzo yetu nje ya nchi na ajira za ndani, na hivyo kufanya kilimo, mifugo na uvuvi kuwa na mchango mkubwa unaostahili katika ukuaji wa uchumi. Waheshimiwa viongozi na wananchi, mabibi na mabwana, nirudie kuwashukuru tena viongozi wa mikoa ya Lindi na Mtwara pamoja na wadau wote kwa kazi kubwa mliofanya katika kufanikisha sherehe hizi za Nane Nane. Ni matumaini yangu kuwa maonyesho haya yataendelea kuboreshwa kila mwaka ili yaweze kufikia viwango vya kimataifa. Majirani zetu wa Msumbiji na Komoro nao watavutiwa kushiriki endapo tutayaboresha mashindano haya. Katika kipindi hicho, ni wajibu wetu kama serikali kuona kuwa kiwanja hiki kinaendelea kutumika kama darasa la wakulima, jambo ambalo mmekuwa mkilifanya. Matamanio yangu ni kuona kwamba kupitia maonyesho haya wafugaji na wavuvi wetu wanabadilika kwa kiasi kikubwa na kuwa na mfano mzuri. Kumbukeni kuwa kila mmoja akitimiza wajibu wake ipasavyo, Tanzania yenye uchumi imara inawezekana. Ajira zitapatikana, uhakika wa chakula utakuwepo, lishe bora itakuwepo, na sote kwa pamoja tutasonga mbele kufikia nchi yenye uchumi imara. Katika ratiba ya leo nimeona kuna utoaji wa zawadi kwa makundi yaliyofanya vizuri.
Napenda kuwakumbusha kuwa ushindi unaandaliwa, hauji bila ya kujipanga. Niwasihi taasisi zote kuanza maandalizi mapema ya maonesho yajayo ili ziweze kushinda, na panapokuwa na ushindani mkubwa maonesho yanakuwa bora zaidi ya haya. Nimalizie kwa kuwakumbusha wananchi kuwa tayari kwa zoezi la sensa ya watu na makazi mwaka 2022 itakayofanyika tarehe 23 Agosti 2022. Kupatikana kwa takwimu sahihi zitasaidia serikali kupanga mipango madhubuti ya kuchochea maendeleo ya kilimo, mifugo, uvuvi na sekta zingine. Baada ya maelezo haya, napenda kutamka kuwa maonesho ya Nane Nane Kanda ya Kusini mwaka 2022 yamefungwa rasmi leo.